Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Kichwa ngumu.
Unapeana nduza kutandikwa.
Huyu mama kichwa ngumu. Amekuja huyu hakwezi tandika. Tandika mama. Tandika. Huyo kipa mama.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Mama FIDEL, mmeweza kufika hapa, si ndio?
Yes.
Baba FIDEL, mmeweza kufika hapa tena.
Eh, ndio hiyo.
Haya, naona mama amekuja.
Muone.
Haya, nimemuona basi. FIDEL, mama ameweza kusema kuna kitu anataka kuongea. Naona mseni wenyu ameenda kwa nini? Ametoka kwa nini?
Shambo.
Ha?
Mimi shambo. Sasa mnaongelea story moja, yeye ashakataa kuenda.
Tumeambiwa na nini?
Hata mkikaa, akiendelea kukaa hapa ndo ataenda.
Ha? Haya, Mama FIDEL umeweza kusikia.
Nimesikia.
Mtoto ameenda na pia amekataa.
Si tumekuja hapa mtuonyeshe nyumba, pia mturejeshe zile vitu zetu ambazo FIDEL aliwanunulia. Na ndio sababu tuko hapa, tujue ukweli wenyu, mumefikia wapi. Tunahitaji kuona kila kitu, ama mturudishie.
Yeah, Baba FIDEL umesikia?
Nimesikia mama amesema kila kitu. Mimi nampongeza mama pia aseme hivyo hivyo. Tuko hapa juu ya nini? Vitu zetu.
FIDEL.
Sasa naona kuna mvurugano mvurugano. Haileti haifai.
Haifai. FIDEL umesikia? Pia uko ready juu amekataa na mtoi ama?
Mimi nimesikia story lakini akili yangu iko kwa bibi wangu na mtoto.
Wa? Mama unasikia? Mtoto wako anasema aje?
Nataka bibi na mtoto.
Wewe utamwambia aje? Ndio huyu hapo, ongea naye.
Sasa kijana wangu, sababu kwa kina msichana kumekuwa kugumu, ni afadhali waturudishie zile mali zenye ulitulitoa na pia ile nyumba yenye ulimtumia pesa
Lakini nampenda na kuna mtoto wangu.
Sasa
ajenge, pia naye watupee hata kila kitu mpaka title deed watuonyeshe, na pia mtoto utuonyeshe.
FIDEL kumpenda unampenda ndio. Lakini sasa unaona FIDEL hauna haja namna gani?
Mimi sina haja na hizo manyumba. Hizo manyumba sina haja nazo.
Ah.
Ah, eh, ile pesa ukituma, ile pesa yote wanatuma, unasema nyumba tuachane naye?
Ni mali yako kijana wangu, hiyo ni mali yako. Umekaa Germany utumia.
Hapana, haiwezekani. Kama ni mtoto FIDEL, tuamue maua mwingine.
Mimi sitaki kuwa mtu mwingine. Mimi
Eh,
Wasichana ni wengi, wasichana ni wengi kijana
bado nampenda.
basi wacha itabidi mamake amlee mtoto
wangu, utapata msichana mrembo mzuri,
Endeni mumuoleshe
mpaka ngoja
utapata msichana mrembo tu.
msichana mwingine basi.
ngoja ngoja.
Niulize, okay, mbona mwakataa na mtoto?
Eh, eh.
Sasa mtoto atakuja kuona hivi baba yake.
Mtoto ni mtoto, hana makosa. Babake ndio yeye,
Mbona wewe mama unakataa na mtoto?
Si mtoto ni wetu, na hatutaki amuone aone baba yake ana miguu,
Na bado si ni wangu mtoto.
si mtoto wa FIDEL.
hatutaki kumleta aone baba yake ana mguu.
Mtoto anakuwa wa
Kwani miguu
Eh.
kijana ama anakuwa wa msichana?
Eh,
Hatutaki aone baba yake mtoto, na tulikataa kutoka kitambo na mtoto.
kwani mnakataa babake asimuone kwa nini?
Hatutaki amuone.
Kwani miguu inazuia
Kwa nini?
Kama
watu kupenda mtoto?
Eh,
mama, kama msichana si ndio yani mtoto si ndio msichana wangu.
Eh.
Hata mimi nilikataa akimuona.
Mtoto ni wa kijana wangu, sio wa
we mama,
Hata mimi ni wangu pia.
msichana wako.
mama, una watoto si ndio?
Tunataka kila kitu ambayo
Eh, niko nao.
Alafu na una vijana,
Ndio huyu hata mwingine amesimama hapa.
Eh.
na kama kijana wako kwa kama FIDEL mmeenda naye mahali,
Na hawezi kuwa
Sisi tulikataa,
uambiwe
wewe kaa mbali.
hiyo tulikataa.
hapana.
Hiyo tulikataa.
Hawezi kuwa.
Mama, kuwa na utu, kuwa na utu mama, mama kuwa na
Hawezi kuja hapa amuone baba yake, hatuwezi.
Umesema
Hakuna utu iko
mtatupia title
mnakuja.
hapa.
deed, mtatupia title deed,
Hakuna utu iko hapa,
eh,
mtatupia title deed.
Imesoma jina ya gani?
tulikataa,
Imesoma
Ya nani?
tulikataa kabisa.
kijana wangu, utatupa title deed wewe
hata
Imesoma jina ya sister yangu.
sababu
Hatukupei, hatukupei.
itabidi itabidi,
Imesoma jina ya sister yangu.
Na basi okay, mbona kama mko na
hamna eh.
mtatupatia.
nguvu ya mom is hiding juu?
Mbona mnazuia haya?
Kwa nini anazuilia?
Mimi namzuia mama yangu, siwezi kubali
Eh, si
Unamzuia
mtu yeyote
ndio?
kwa nini?
amshike
Si ndio?
Kwa nini?
nikiwa karibu.
He.
Wacha wacha aelezewe kwa
Sababu amekula mali yetu mingi sana.
Eh,
Ha?
nini?
tumekula.
Watu elezea
Haya, mama
Na
Eh.
aelezee.
sisi tu
kijana yangu amekuwa akiwatumia vitu. Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe title deed penye iko.
Mama usirukeruke, kaa imara hapa, elezea kuko hivi na hivi, unatoroka nini?
Kuja hapa utuambie wewe.
Mm. Ngoja, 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 ngoja.
Wewe usishike mama yangu wewe.
Vita ni ya nini?
Ni huyu bibi yako.
Nyinyi mnatuchosha.
Ni bibi yako.
Nyinyi mnatuchosha.
Tulisema mrudi na kijana wenu.
Hapana. Nyinyi mnatuchosha.
Hakuna mtoto mnaona.
Ile kitu
Title deed imesoma jina ya nani?
Hakuna nyumba mnaona.
Title gani iko wapi title kwanza? Title iko wapi?
Title deed jina ya nani?
Nyumba yenyewe iko wapi? Nyumba iko wapi?
Imesoma
Hiyo nyumba basi si mtuone. Okay.
Hakuna nyumba mnaona
Basi uoneshe wajue nyumba iko.
Mwenye anafaa uonyeshe nyumba ashaenda. Sasa tunajua aje nyumba iko wapi?
Tuonyeshe nyumba. Umeficha hadi msichana wenyu.
Mnajua ile kitu iko.
Tuonyeshe
Hata hiyo nyumba hamuoni na
Sikizeni.
Nataka tufuate sheria.
macho.
Tufuate sheria.
Sikizeni hapa. Sikizeni hapa.
Mnaonyeshwa ya nini?
Sikizeni.
Hakuna nyumba mtaona.
Mwenye angeonyesha nyumba ashaenda.
hata mtoto.
Ameenda wapi?
Juu. Okay. Okay, FIDEL.
Mlimboa
Okay, sikia niwaambie. Okay, tulia niwaambie. Ni sawa. FIDEL, si wakuoneshe nyumba na mtoto ujue vitu ziko ama ni aje?
Mimi nataka tu kuona tu nijue.
Kuna kitu unaona wewe.
Mbona nisione?
Chochote hata mtoto.
Mbona sione?
Mtoto tayari tumeshakataa. Hata nyumba hamuoni na macho.
Mwenye anafaa waonyeshe hayuko hapa.
Msichana angewaonyesha nyumba kwa wapi?
Tuache kuongelelea hiyo story.
Hata mmemboa akaenda msichana.
Ile kitu iko lazima tuonyeshe. Kama tutumie sheria.
Mwenye angefaa waonyeshe hayuko nyumba.
Unajua tutumie sheria, si ndio? Kuna sheria pia inatumika.
Sheria gani?
Ala. Kuna una
Sheria kama title Ngoja hapa.
Hakuna chochote mtaona. Hakuna chochote mtaona.
Sheria kama title deed inasoma
Hakuna chochote mtaona.
Si ndio?
Hakuna chochote mtaona.
Kwani alitoa pesa? Ngoja.
Hamuoni chochote, hamuoni chochote.
Wachana na mama yangu.
Hamuoni. Hakuna chochote tunawaonyesha.
Mama FIDEL, gusa, gusa.
Kila kitu Tunawaonyesha.
Mama FIDEL.
Hatuwaonyeshi.
Acha tuonyeshe. Acha mama yangu.
Anasumbua sana.
Mwache.
Anasumbua, gusa yeye.
Mwache.
Hatuwaonyeshi. Hatuwaonyeshi.
Ngoja.
Hatuwaonyeshi.
Ametusumbua sana mama.
Ambia huyu bibi yako.
Ametusumbua sana.
Ambia bibi yako.
Wacha. Wacha tandike mama. Ametuzoea, ametuzoea. Tandika. Piga kabisa. Piga.
Nini mtino gari?
Tandika yeye. Tandika. Piga. Uma mama. Piga, piga. Piga kabisa. Maliza. Uma kichwa ngumu. Piga. Kichwa ngumu kabisa.
Unasikia hadi mnaanza tena vita.
Uma kichwa ngumu kabisa huyu.
Eh? Mbona mnapigana?
Sababu hatutaki msichana wetu arudi kwa hiyo boma.
Amekula sana huyu.
Arudi kwa hiyo kijana.
Kaa mbali.
Tunataka mtu
Mwenye angefaa waonyeshe nyumba hayuko hapa.
Uma kichwa ngumu kabisa.
Arudi huko kwenyu, arudi tumekataa. Hata mtoto amuoni na macho.
Umemchukua wapi?
Nakuuliza Mama FIDEL.
Msichana umemchukua wapi?
Piga vizuri.
Msichana wetu ameenda.
hujapiga.
Tuonyeshe nyumba. Nyumba iko
Sister yangu.
Mama, uma kichwa ngumu kabisa.
Mimi ndio mimi ndio nilijenga
Hakuna chenye mnaona. Hata mtoto hata nyumba.
Nyumba iko wapi?
Kijana yako.
Tuonyeshe nyumba
Amuoni.
Mimi ndio nilitumia pesa
Tuonyeshe nyumba.
Tupe basi title deed.
Tuonyeshe.
gani?
Tupe title deed ya shamba.
Tafuteni sister yangu ameenda huko. Awape.
Mbona mtaki tuone nyumba?
Tupe msichana.
Mbona mtaki tuone nyumba?
Tupe msichana.
Kwa nini mtaki kuona nyumba?
Tupe msichana.
Mtoto ndo huyo.
Ako wapi msichana?
Mmetunyima mtoto, mmetunyang'anya ng'ombe.
Hakuna kitu mnaona hapa.
Mtoto amuoni.
Wewe mama.
Amuoni mtoto.
Hebu tupe msichana. Basi tupe msichana.
Amuoni na macho yenyu.
Ile kitu iko.
Tupe mali basi.
Tumesakataa.
Turejeshe ng'ombe zetu.
Tukiingia kwa nyumba tulisema asiendi.
Leta ng'ombe. Rejesha ng'ombe zetu.
Mimi hakuna kitu mnarejeshewa.
Rejesheni.
Mnakataa na mali zetu.
Hakuna mali yenu mnarejeshewa.
Mumekataa.
Kwa nini mnakataa nayo?
Turejeshe basi mali yetu.
Kwa nini?
Ninyi mtarudi tu na kijana yenu mlemavu.
Tupe mali yetu.
Hakuna.
Hakuna kitu mnatoka nayo.
Sasa ile Leo ni leo, hatutoki.
Turejeshe mali yetu. Msichana wacha kukaa.
Ikiingia kwa boma hakuna kuenda.
Mimi ndo niko na vitu zenu unaniambia mimi msichana.
Mmekuwa mkikula.
Na unaita nani msichana?
FIDEL, tuna nguvu. Tandika.
Nani?
Tandika mama.
Umempea hadi ruhusa.
Kichwa ngumu sana. Umesumbua. Tandika. Piga. Tandika kabisa. Kichwa ngumu.
Unapeana ruhusa tutandikwe. Unapeana ruhusa tutandikwe.
Uma kichwa ngumu.
Umezoea sasa.
Ama FIDEL, huyu hakuwezi tandika.
Huyu anataka chama kabisa.
Tandika mama.
Shika hiyo.
Tandika huyo. Huyo kipa mama kichwa ngumu.
Shika hiyo.
Piga.
Aki hadi FIDEL anasikia ni kama ni aibu. FIDEL umeona?
Mama kichwa ngumu sana huyu.
Unaona mama yako na baba yako?
Si ndio? Huyu mama anatutosha.
Anatuonyesha wako na nguvu sana.
Anatutosha. Huyu mama
FIDEL.
Anatuonyesha wako na nguvu sana.
Hii ndio kitu.
Tandika yeye.
Hivyo wanatuchapa, si wataenda kuwa msichana wetu.
Wataenda wamuue.
Wanaua nini?
Wataenda kuwa msichana wetu.
Ndio mmeleta shida yote.
Wanatuchapa.
Mnajua hadi FIDEL ameshangaa.
Kuja kukaa chini.
Okay, unataka afanye nini basi?
Ambia mama yake na baba yake watoke waende.
Ama hatusuzani.
Mshakataliwa huko.
Hatuelewani mbona? Mbona hatuelewani?
Huyu mama ndiye anaharibu kila kitu.
Hatuwezi elewana.
Kila kenye tunataka.
Msichana kama amesha kataa kila kitu, hata sisi tulikataa. Sisi wazazi wake tulikataa. Mtoto amuoni na macho na nyumba amuoni na macho. Mtakaa hivyo.
Tuletee.
Leo ni leo.
Hebu sikiza.
Acha endelee kukua
Leo ni leo.
Lakini
Hamuoni chochote.
Tuletee ng'ombe zetu.
Mnaona?
So, unaweza karibia hapa nikuulize swali.
Angalia.
Eh.
Mbona unakataa nyumba isionekane?
Kwa hiyo naiona ya nini? Nyumba ni ya msichana wangu.
Hii nyumba ni kama iko pia na FIDEL. Hii nyumba iko kweli.
Hakuna haja waione ni ya msichana wangu. Na mtoto ni wa msichana wangu.
Na pesa ilikuwa nani anatumwa? Nani alikuwa anatumwa pesa?
Pesa iko inatoka wapi?
Ni msichana.
Pesa ni msichana aje? Kwani pesa ilikuwa inatumiwa nani? Si ilikuwa inatumiwa msichana wako na huyu. Si ndio alikuwa anatumiwa?
Yaani nasema msichana ndiye alikuwa anatumiwa pesa.
Wewe.
Na akasema
Wewe mama ni kukula kwa kula tu pesa naye.
Wewe uko sure aje kuna pesa ilikuwa inatumwa?
Hii nyumba kweli iko hii.
Uko sure aje?
Hii nyumba iko.
Fidel ukituma pesa.
Wacha kuongea na nyumba mkula.
Nilikuwa natuma.
Kwani mlikuwa mnaishi mkikula nini?
Hii nyumba iko kweli?
Nyinyi mko sure aje kuna pesa hapa ilikuwa inatumwa?
lazima tukule Lazima tukule,
Mkikula nini?
Mko sure aje?
ndio alikuwa analea mtoto wake. Lazima
Mko sure aje?
Akiwa na miguu hata mpaka saizi wakati hana miguu.
Angalia,
Hata huenda hakuna pesa alikuwa anatuma.
Angalia, ati juzi tuonyeshwa
Mkimkula.
Ati juu alikuwa majuu.
ng'ombe. Ng'ombe, kumbe ni pesa yetu tunanunua hizo ng'ombe.
Mzee wangu, wacha nikwambie, hawa lazima waturudishie kila kitu ambacho walichukua.
Watarudisha.
Zile ng'ombe ziko huko, mlisema ng'ombe za kina Fidel zimekonda, mbona mlibaki nazo?
Si pesa yetu walinunua
Zimekonda hata kama zimekonda tulichukua.
Tutashughulikia zinone. Zipe tu mwezi mmoja.
Ingia kwa mlango asitokangi.
Zipe tu mwezi mmoja.
Hata kama zimekonda ni zetu.
Kwani nyinyi ni madaktari
Itabidi tununue dawa tupewe ng'ombe ikuwe na afya.
Tena Zimekuwaje zenyu?
Zikitoka huko kwenu zilikuwa zinakuja na jina ya nani?
Tutanunua dawa tupe hizo ng'ombe zimekonda sikuwe na afya.
Zilikuja
Zimekuwaje zenyu?
Msichana wetu
na jina ya Tasha.
Ngoja.
hajakonda, msichana wetu amenona.
Na sasa mumekataa.
Mama Mama Fidel, wewe kushikia hivi, wewe kushikia msichana tandike mama.
Mumekataa na Natasha. Mumekataa na mtoto.
Juu sasa ile kitu imebaki ni utandike vizuri.
Mzee usinishike.
Ne. Wewe ni kichwa ngumu sana
Utanishika kama nani?
Wacha nikwambie, hebu turudishie mali zetu.
Hata
Hiyo ndio tunataka.
Hakuna chenye tunarudisha.
Aya, mnaweza kuja hivi.
Turudishie turudishie mali yetu.
Juu Fidel. Fidel hata mwenyewe ameshangaa atawaambia nini juu amechanganyikiwa. Kelele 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 kelele.
Aende tu huyu arudi majuu.
Hakuna. Pesa yetu, Nyumba yetu atuonyeshe, mtoto wetu atapatia.
Fidel umesikia? Fidel. Fidel.
Sasa tusema hakuna chenye mtaona.
Hakuna.
Hakuna nyumba mtaona na macho na hakuna mtoto mtaona.
Mnampa mwingine stress.
Mtoto tulikataa na yeye.
Mama.
Hawezi ona baba yake.
Yeye kwa nini hakusema ako hivi akitoka majuu?
Unaona hizi vita zote zimefika hadi
Hakuna.
Ungekuja tu.
Hakuna kuona chochote.
Najua tumeshangaa.
Wewe ungekuja tu ukuje tu useme uko hivi kwanza.
Ni shida kabisa, ni shida.
Na si nimekuja nikasema.
Na si ndio huyo
Sababu amenichukulia hivyo.
Alikuja kuleta mahari kwanza. Hakukuja kusema, angekuja kwanza aseme.
Unajua angeweza kuja Angeweza kuja hivyo.
Akatokezea akiwa hivyo. Akatokezea akiwa hivyo msichana maana mlimkataa.
Sikiza.
Alikuja na pia
Kujitambulisha, si ndio?
Hata hatuwezi jua ni ukweli kama baba yetu ni kutoroka alitoroka
Si ndio,
Babu.
ama alishikwa tu na atata mahali alienda
Mzee wenyu, ngoja, baba yenyu ameenda kupumzika kidogo, juu ya mama ni kisirani.
Hizo ni Mama ni kisirani.
Nyinyi ndio visirani.
Nyinyi ndio kisirani mnasumbua mtoto wetu.
Mama
Nyinyi ndio visirani.
Nyinyi ndio kisirani. Nyinyi ndio kisirani.
Hakuna. Hakuna. Huyu mama
Wewe ongea na
Kujeni hivi.
Mtu wa pole. Kuelewana tu ni kitu ya maana. Mimi sijui
Tuelewane tuseme nini?
Unajua mimi napenda sister yako. Sitaki kumwacha.
Huko nje hakuna wasichana wengine unaweza oa?
Hapana, mimi napenda sister yako.
Kwani akikwambia nampenda una haki ya Mungu, mbona mnamfanyia hivi?
Siende au ama wewe akuo. Tushakupea huyu kwanza.
Unajua amewekewa pesa iko kwa bank. Mushi mkikula.
Bank gani?
Saa hizi ndio mnaona kijana wangu akiwa hivi.
Bank gani?
Unaona venye Sasa nikwambie Mama Fidel.
Sasa hata mkimtupa
Ile msichana alikuja akatuambia, Fidel si alisema eti umeniwekea kazi, niko na pesa kwa bank, nyumba imejengwa, hatukuhitaji.
Ah.
Si hivyo ndo alikwambia Fidel? Hivyo ndo alimwambia. Hebu niambie.
Nyumba ni ya huyo unaita bibi.
Mimi nataka Nataka waturudishie nyumba yetu,
na sio bibi yako, usahau hiyo kwanza.
Hakuna.
watuonyeshe nyumba.
Na mtoto.
Ni bibi yake.
Sio bibi yake.
Ni bibi yake.
Wakati walipatana, wakati walipatana ulikuwa, wakati walipatana ulikuwa.
Hakuna mahali imeandikwa. Na hakumvalisha hata pete.
Bibi yake.
Si bibi yake.
Eh, ni nani kwake?
Mimi naongea kama sister yake
Ngoja, wewe ni sister yake. Wakati walipatana ulikuwa?
Sikukuwa.
Basi, wewe nyamaza.
Sasa nyinyi wewe ndio mlifukuza baba
Nyinyi mlikuwa.
Nani?
yenu ndio ukuja usimame kwa niaba ya baba yenu.
Nyinyi mlikuwa, nyinyi mlikuwa kijana yenu akitongoza sister yangu.
Alienda sababu ya Baba yetu alienda sababu
Ndio maana tumekuwa hapa kuja juu ya mtoto.
Sisi kenye tunataka
Mlimuonyesha mpaka akatoroka kwa boma.
tuonyeshe kila kenye ambacho
Mzee ameenda kupumzika kidogo, unamsumbua, wewe ndio unamsumbua.
Sababu ya aibu yetu
Wewe ndio unamsumbua mzee.
Unajua hata unaweza pata mzee wako,
Huyu mama ni
Eh.
mzee wako alikutoroka because aliona ile aibu umeweka jana pale.
Ndio.
Ah.
Hao ndio walituweka aibu alafu akaenda akatuacha.
Huyu mama ni kurukaruka ruka huku kama sijui kasungura kama
Na hata huyu alifukuzwa kwenye alikuwa. Hata huyu amefukuzwa.
Ametuambia alituambia hajaolewa.
Huyu mama atandikwe sana.
Eh.
Hajaolewa.
Umenioa.
Na hii uzee yote.
Oh.
Eh.
Nani atakubali?
Ndio maana ni mang'aa.
Nani atakubali?
Usiongee vibaya mama.
Pia huyu ni mang'aa.
Hebu tuheshimiane.
Wewe usipige sister yangu.
Huyu ni mang'aa sana, ndio hajaolewa. Wote
Usiongee vibaya.
Mama, huyu ni msichana wako.
Haya.
Eh.
Tabia kama yako.
Huyu
Hakuna tabia iko hapa kama yako.
Tabia ni kama
kumbe ameshika tabia kama yako.
Na wewe
Kuruka kuruka huku.
Hakuna tabia.
Ah.
Ako sawa.
Ako sawa.
Ako uko sure hizo pesa alituma?
Huyu angekuwa bwana angekuwa kama hivi anapiga piga
Hakuna pesa
Hadi na message zote zenye ametuma.
kelele hapa.
Huyu umetuambia vizuri ukuelewa, si ndio?
akiwa zamani.
Umetuambia una bwana.
Mimi sina bwana. Na inahusu nini?
Nani? Ndio maana Bwana yako.
Nyinyi wote. Mimi sina bwana.
Ndio maana uko na kelele zaidi.
Sasa bwana kama ndo hawa.
Una kelele zaidi.
Nataka kumuoa.
Si ni huyu ati anasema hivyo.
Nani? Ni wewe huyu?
Ati ulikuwa unataka aje?
Nani?
Ati anataka muoe.
Anasema hivyo.
Mimi hata kama huyu.
Wangu ametosheka na mimi
Ni wewe kisirani. Ni wewe kisirani.
Kwa nini?
Wewe ni wewe kisirani. Siwezi wa kisirani mimi.
Huyu hawezi mtaka, hawezi mtaka, hawezi mtaka.
Kisirani ni wewe. Ah, wapi?
Huyu hawezi kukutaka.
Wewe mwangalie vile anakaa kama
Anakaa aje?
Natosheka na yeye vile ako.
Mimi siwezi kubali mzee kama
Hebu kuja hapo tuambie tunasemaje?
Aya.
Ati?
Ah.
Tunasemaje?
Aibu.
Eti wewe ni mni? Unasema wewe ni mnini?
Ah, huyu si ananiambia ati nimekaa vibaya, msichana wangu ako na kisirani kama mimi.
Ni kama tu wewe.
Kweli, si uongo.
Anasema ako na kisirani kama mimi huyu.
Kisirani tupo.
Ah, huyu ni kisirani. Angalia vile wanafanana.
Hakuna kisirani iko hapo.
Tunataka mtuonyeshe nyumba.
Hakuna kitu mnaona.
Tunataka nyumba. Tunataka tujue penye nyumba iko.
Tuliwaambia hakuna chenye mtaona. Na musikii, musikii.
Tunataka tujue nyumba penye iko. Tunataka haya mtupe title deed.
Okay, zile Be, ziko wapi?
Hakuna title
Hakuna hata hiyo muoni.
Tupeni title deed.
Hata hiyo
Tupatie title deed.
Sasa za nyumba.
Document gani?
Hakuna chochote
Ona bibi yako.
Wacha tadi. Ngoja mama yako aguswe. Ngoja mama yako aguswe. Wacha mama yako aguswe. Wacha mama yako aguswe.
Hakuna chochote mtaona.
Ngoja. Ngoja.
Hamuoni.
Piga.
Wewe mama, tupe title deed.
Gusa.
Tupe title deed.
Okay, mtaacha kupigana tafadhali.
Tupe title deed wewe.
Mbona unaangusha bwanako chini?
Huyu mama, huyu msichana mang'aa. FIDEL. Haya. Huyu msichana ni mang'aa. Huyu msichana
Haya, niulize swali. Mbona unachapa mzee wenyewe?